Sana.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ndugu Wazo Michael Mwang'onda, amezindua na kupokea ripoti ya mradi wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba wa chama cha ushirika cha Bukasiga Fishing Cooperative Society Limited wilayani Ukerewe chenye wanachama 67 na vizimba vya samaki 110. Akisoma taarifa ya utekelezaji na gharama za mradi huo, amebainisha kuwa mradi huo ulianza mwaka 2024 baada ya kupata elimu na mkopo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo hadi sasa umegharimu shilingi bilioni 2 na milioni 7. Taarifa hiyo inaeleza kuwa jumla ya vizimba 110 vilivyowekezwa vina uwezo wa kufuga samaki bilioni 3 na milioni 250, ambapo vizimba vitano vyenye uwezo wa samaki milioni 100 vinamilikiwa na chama cha ushirika na vizimba 105 vyenye uwezo wa kufuga samaki bilioni 3 na milioni 150 vinamilikiwa na wanachama. Aidha, Mwang'onda ameshiriki katika zoezi la kuteketeza nyavu haramu za kuvulia samaki na kuwataka wananchi waachane na uvuvi haramu kwa kuwa hauna faida na badala yake wajikite katika ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba.
Mwenyezi Mungu ametupa ziwa hilo, huhangaiki kutafuta maji. Wewe kazi yako ni kuleta vifaranga, kutafuta kile kizimba, lakini pia kuleta chakula. Kwa hiyo utakuwa unawaletea chakula, maji ya Mwenyezi Mungu yapo. Kwa hiyo upate nini? Kama alivyosema kwamba kizimba ni sawasawa na dhahabu, mimi naweza nikasema ni zaidi ya dhahabu, kwa sababu dhahabu unahangaika kuichimba, unahangaika kuisafisha, unahangaika kufanya mambo mengi ili upate. Si kirahisi kupata dhahabu, lakini kizimba ukisha kipata, kikiweka pale, kazi yako ni kwenda dukani kununua chakula na kuwapelekea chakula. Wao wanakula, maji yapo yanabadilika muda wote, vyakula vingine wanavipata humo humo. Kwa hiyo kazi yetu ni kupeleka chakula tu. Umejionea jinsi gani ambavyo wananchi, uwekezaji mkubwa katika ziwa letu Victoria kupitia vizimba hivi vya ufugaji wa samaki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wetu. Leo hapa tumekuja kujionea namna gani kikundi chetu hiki ambacho kimejiweka hapa kimewekeza pakubwa sana kupitia vizimba na wanapata faida kubwa kupitia samaki hawa kwa njia ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, una uwekezaji mkubwa sana kwenye ziwa Victoria, lakini watu hawataki kuwekeza, wanafanya uvuvi haramu. Uvuvi haramu hauna faida kwa sababu utavua lakini hutapata samaki wengi. Lakini ukitumia ziwa hili kuwekeza, ukatumia vizimba, ukafuga samaki vizuri, wewe ni tajiri.